Kwanza nipongeze uongozi wa Engineer Hersi Said, nipongeze vijana wale ambao wako kwenye idara ile ya habari, kwa sababu kina Ali Kamwe, kina Privadinho, yes, yani wale watu ambao wote wako pale ofisini Salamanda Tower, yani viongozi wa Young Africans.
Privadinho kabisa.
Kwa tukianza kwa rais mpaka kufika kwa mtu wa mwisho, wamefanya kazi kubwa sana. Unajua hichi kitu ni kitu cha kimpira ambacho kwetu inawezekana sisi tumekifanya kwa ukubwa sana, kwa sababu sijaona klabu ambayo imefanya documentary ya mafanikio ya klabu yao kama ambavyo Young Africans wamefanya. Kwa hiyo sisi tutaenda pale,
Piga makofi kidogo.
Makofi yanapigwa kwa sababu ya kabisa.
yaende makofi, yani wapewe maua yao. Kwa hiyo viongozi wamefanya kitu kizuri. Kwa sisi watu ambao tunafuatilia mpira kule Europe, ni vitu ambavyo ukikaa nyumbani unaposema naangalia Liverpool TV au naangalia Manchester TV, huwa tunakutana na hizo documentary nyingi sana.
Za nguvu.
Mimi mwaka jana tu nimekutana na documentary msimu huu ya Arsenal nimekutana nayo, nimekutana na documentary ya Tottenham Hotspur, nimekutana na documentary ya Liverpool, ya Manchester United, namna ambavyo kina Fergie msimu wao bora ulivyokuwa, ule ambao walikuwa na kina Cristiano Ronaldo akiwa bwana mdogo, namna ambavyo walimpata kule Sporting Lisbon. Kwa hiyo kuna story fulani ambayo unaipata nyuma ya pazia ambayo wewe ulikuwa huijui. Kwa hiyo kwa sisi mashabiki wa Young Africans huwa tunahitaji wachezaji walio bora. Hatujui namna wale wachezaji wanavyopatikana, kuna ugumu gani kwenye usajili, namna ambavyo mashindano tunayaendea. Kuna michezo ambayo tukienda kwenye mechi, yani huwa tunataka ushindi, si hakuna kingine tunakitaka zaidi ya matokeo ya ushindi.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunapokuwa tunapata labda matokeo ya sare au timu imekula chuma, yani hatujui kule ndani, tunaona wachezaji wao tunasemaga sisi wenyewe tu, tunaumia ni sisi mashabiki, wachezaji hawaumii, labda tunaona wao na kwa sababu wanakula mishahara, hatujui kule ndani wanaumia kiasi gani. Kwa hiyo kwenye documentary tutaenda kukutana na hivi vitu vya aina hii, tutajifunza kwamba kumbe kwenye timu inawezekana tunaumia kwa pamoja, wanaumia viongozi, tunaumia sisi. Kwa hiyo kuna namna ya kuwataki maviongozi wetu pale ambapo tunakuwa tumepoteza mechi, kuna namna ya kuwataki wachezaji tunavyokuwa tumepoteza mchezo. Kwa hiyo matarajio yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo mimi naamini kwenye documentary, cha kwanza tunaenda kujifunza, watu wakuu wa kwanza tunaenda kujifunza ni sisi mashabiki, namna ambavyo timu inaandaliwa, viongozi wanavyoandaa timu, alafu pale ambapo tunapoteza mchezo wachezaji, viongozi wanakuwa na machungu kiasi gani, kama ambavyo sisi tunaondoka na machungu pale Lupaso, au labda tunaposafiri kwenda kwenye nchi za watu kama Lubumbashi na wapi tunakoenda hivi huku South Africa, labda Algeria, tunakosa kombe kama vile ambavyo tumekosa kombe Algeria, tunarudi inakuwaje, machungu yanakuwaje kule ndani, nyuma ya pazia kuna nini kinaendelea?
Yani kombe lipo uwanjani.
Kwa hiyo documentary ni kitu kipya kimekuja, kitatufundisha sisi mashabiki wa Young Africans. Kwa wale madunduka, nadhani kwa upande wao watajifunza kupitia sisi, lakini sasa kujifunza kwao inabidi walipie Azam Max zile, walipie vingamuzi nini, Yanga hapo, ili waende wakashuhudie, kwa sababu huku uzamii kwenda kula ubwabwa kama ulivyozamia Ikulu, huku kuna kitu kinaitwa kadi ya mwaliko.
Kadi baadaye sasa.
Kwa hiyo lazima uwe na mzigo wa kadi ya mwaliko, tukutane pale. Hapa wameandika bwana, makutano ni wapi? Unajua Da Free Market.
No, okay.
Ukumbi mmoja unaitwa Century Cinema.
Alafu usahau na dress code. Watu watachanganya hapo kwenye dress code.
Bwana, kodi ni smart casual.
Casual. Watu hawajui
Ah, smart casual
Imeandikwa ni
casual.
official kabisa, uwe smart.
kodi smart casual.
Kwa hiyo timu ndio
Sio unavaa ni smart casual.
team smart ina mashabiki smart pia. Sawa, turudi kwa Lina kabla tujamaliza na mwalimu Yanga. Lina, mashabiki wamekuwa na mchango mkubwa wa kutupwa katika tasnia nzima ya mpira wa miguu hapa Tanzania na duniani kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Hii documentary mmealikwa nyinyi kama mashabiki na hii ni heshima yes kabisa, heshima ya kutosha kabisa.
Kwa klabu yetu na viongozi
Wewe kama Lina Yanga, unajua mpaka kupewa huu mwaliko
kuna kitu unafanya.
kuna kitu unafanya, actually kuna kitu unafanya.
Yeah.
Msimu mpya wa mashindano unakuja, kitu gani cha upekee ambacho utafanya zaidi kuonyesha kwamba yes, nipo pamoja na timu yangu, nipo pamoja na viongozi ili kuhakikisha timu inasonga mbele katika mashindano tofauti tofauti?
First of all ni kitu ambacho nishafanya. Nimeshalipia kadi yangu ya wanachama ambayo ni among the contribution kubwa katika klabu yetu.
Okay.
Na still naendelea kuwashauri watu waendelee kufanyaje kuichangia klabu.
Oh yeah.
When you love Yanga bwana, tusiipende kwa maneno sijui na nini nini. Ipende tu kutoka moyoni, kama isemata ya kucontribute contribute kama unavyotuona hapa, mimi God tunaendaga kukaa VIPB. Sio kwamba mzunguko hatupaoni, tunaangalia sehemu ambayo ina mapato makubwa ili na sisi tuonekane we among people who are contributing for the what, for the club.
Oh yeah.
Hivyo. Kwa hiyo na yenyewe ni among the where, nanili collection kubwa ya kufanyaje, ya kuichangia club. Kwa hiyo mimi katika huu msimu unaoanza, mimi la kwanza nimeshalimaliza, la kuliokuwa mwanachama kulipia kadi yangu nimeshalimaliza. Kingine mimi whenever Yanga it is, mimi lazima nitaenda kuisupport iwe uwanjani in case kuna issue ambazo ni out, yani nimepata let's say emergency, labda hapo sitoweza kufanyaje kuisupport, lakini contribution yangu ikitokea nikaenda sehemu fulani na mtu mwingine lazima ahamasike aje wapi, hata kama ni mkoani lazima atakuja wapi, atakuja uwanjani.
Oh yeah.
Yao nimemwona Lina, ya I should go, nimemwona Mwalimu Yanga, ngoja nikamuone God, ngoja ya hivyo tunawa motivate na wenyewe wanakuwa na ile hamasa ya kuendelea kufanyaje kuipenda Yanga.
Oh yeah.
Na still hichi Yanga walichotupa ni kikubwa, kutualika, wameona kwamba tunafanyaje, tunafanya contribution kubwa katika klabu.
Club, yes.
Yeah, and still documentary naweza nikasema kwamba ni kitu cha kipekee sana kutungwa, kutengeneza hivi vitu. When you talk about East Africa country, I think sisi ndo tumekuwa wa kwanza. Na yani hicho
No, nafurahi. Kuna kitu nimefurahi kwa sababu unajua wakati Lina unazungumza kwamba Yanga ni klabu ya kwanza East Africa kufanya documentary, yes, kuna kitu nitaka kuzungumza kwamba jamani, mimi sizungumzi kwa mapenzi au vipi, lakini nazungumza kitu ambacho kipo. Godi, kuiga kitu sio dhambi. Na ukiiga ukumbuke ule mwiga. Sawa. Kuna kipindi ambacho Yanga walipeleka jezi Mlima Kilimanjaro, ilikuwa ya kwanza, lakini kuna timu wao ikapeleka nayo jezi. Kwa hiyo ukiiga usisahau pia uliowaiga. Sawa, tuendelee Lina.
Yeah, ni vitu kama hivyo. And still najua kuna timu zitakuja kuiga, timu nyingi zitaiga,
Karudi pale pale.
lakini wataiga kuwe na ubora gani? Sasa hiyo Jumatatu sisi tunaenda kuona ubora. Mimi ni msanii, when you talk about out of being a Yanga fan, mimi ni msanii.
Wow.
Nitaenda kuona kitu ambacho kimetengenezwa. I will just, mimi when the work is good I just appreciate. Tutaenda kwa yani trailer mimi nilivyoliona sasa bado I think we will be eating a lot of popcorn there at where Superman, it is called what, Cinema
Lakini ile trailer mlionaje wewe ile trailer?
Yes.
Century, Cinema Century, yeah. I'm not
Yes. Century Cinemax, Dar es Salaam.
Century, yeah, Dar es Salaam.
Yes.
I think many popcorns who are selling popcorn, they be prepared. We will eat a lot of popcorn because it will be very amazing. It will, I think for sure, yani mimi Yanga hawanaga jambo dogo, na hivi vitu vinahitaji IQ. Huwezi kuwa na IQ kwamba yani ukabuni from nowhere ukatengeneza vitu kama hivi. No, inahitaji muda, it's a matter of time. Yani vitu vinaenda kwa purpose, process.
Sawa sawa.
Hivyo ndo unavyotuona kama hapa tutaenda, tukishatoka kule tutakuja kuambia kwamba sisi tumeona kitu gani, documentary ilikuwaje, vitu kama hivyo. Yani we are so proud. Yani Yanga mpaka natamani, I feel like crying. Kwa nini? Yani natamani hivi klabu, kumbe moyo ulinishauri vizuri kuishabikia.
Sawa sawa, Lina Yanga bana, turudi tumalize na Mwalimu Yanga hapa. Tumetumia muda mzuri kweli kweli, lakini yote haya tunafanya ili kuhakikisha tu mlaji wetu, mwanafamilia wetu wa Supa TV unayapata, kwa sababu hii ni channel pekee ambayo inakusanya interviews zote kali za mashabiki wa Young Africans, kisha inakuletea hapo hapo ulipo. Cha kufanya tu wewe unashika kiotomotela chako, yani simu yako janja, unaingia paka pale YouTube unaandika tu Supa TV, Super ya Kiswahili tu, yani SUPA TV, alafu unapata zile interviews zote ikiwemo hii hapa. Mwalimu Yanga, yes, documentary ndo hiyo, trailer umeliona?
Niambie. Kwanza trailer nimeliona kwa kipekee, na mimi labda nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru kwanza, yani tunaanza juu, Engineer S Said kafanya kazi kubwa sana na vijana, lakini chini ya makamu mjanja Arafat Haji kapiga ukubwa mwingi mno, lakini kwa kipekee zaidi lazima tushukuru idara ya Young African, ndio idara bora kwa mpira katika nchi zote za CECAFA.
Kabisa.
Hakuna idara yoyote ambayo ina watu wengi idara ya habari kama Young African. Wako watu wa idara 15.
Oh yeah.
Pale ukienda upande wa pili wako watatu tu, yuko Ahmed Ally, yuko Tobias, yuko na Chiko. Umeelewa? Yuko na Benu mpiga picha peke yake.
Watu 12 zaidi ya Yanga.
Lakini Yanga zaidi ya watu 10 wapo pale, wakina Frenki, si wakina nani, umeelewa eh? Wapo kibao, wakina TJ, yani ile idara umeona
Na TJ.
Pliva.
kabisa imekaa imekamilika kina Luatani. Sasa lazima mimi kwa kipekee lazima nimshukuru kakaangu, brother yangu Ali Kamwe kwa kunipa huu mwaliko. So kazi ndogo. Mashabiki wa Yanga karibia barani Afrika na duniani wapo karibia bilioni 6, lakini kwa kipekee unapata nafasi kwenda kuangalia documentary, ni lazima umpe credit na anaupiga mwingi, na mimi kwa kipekee lazima nichukue nafasi hiyo. Sasa tunaenda kujifunza kitu kinachoitwa documentary, historia. Yaani duniani kokote, ili mchezaji anapotambulishwa mpya, ukienda katika timu yoyote, ya kwanza lazima muonyeshe documentary, anaambia hii muona hii. Hii ni Young African. Hawa wana vikombe vitatu. Unamwambia Skudu, umeona hawa Skudu msimu uliopita umeona hawa watu. Hawa wana vikombe vitatu, wana ngao ya jamii, wana ligi kuu, wana Azam Federation, lakini wana fainali ya CAF. Umeelewa? Ule mchezaji sasa anabeba yale maono. Kwa hii timu ni timu kubwa, anapata hamasa ili kupigania timu yake katika msimu uliopita. Sasa hii jambo ni jambo kubwa sana. Na trailer umeona kabisa sterling la picha Engineer sasa unamuona kabisa na miwani yake, anatembea mbele afu anarudi nyuma, anaambia kule nyuma tupotoka palikuwa kuna miba, kuna moto. Tunapoenda kuna barabara ambayo imenyooka, ndio hii ambayo wanakuja kutuonesha. Kingine ambacho tutajifunza zaidi, na mimi nataka nitoe nafasi hii kuambia watu waje na notebook na pamoja na peni, wachukue waandike vitu vya muhimu, kwa sababu changamoto ambazo watapata viongozi, umeelewa, jinsi gani ukutana na mashabiki washavurugwa sasa, wametengeza ile pressure kwenye mitandao. Je, kiongozi wanafanyaje kule kambini, wachezaji wanakulaje, wanakaaje? Je, mechi sasa ishakuwa ishachafuka, yani bahari ishachafuka, wachezaji wanaambiwaje na kocha, umeelewa? Sijui unaangalia zile changamoto. Je, kumpata mchezaji mkubwa barani Afrika kama Aziz Ki au kama Skudu Makudubela, umeelewa? Sijui au kama Ustazi Hafizi Master Konki, umeelewa? Sijui Yani unasema mchezaji kama hili limekataa kwenda kucheza Ulaya linakuja kucheza Bongo, si ndio?
Master Konki ndio.
Ile kaambiwa nini?
Kaambiwa nini?
Ile misukosuko ile viongozi wanapambana jinsi ya kumleta mchezaji. Hiyo vyote unapata katika documentary.
Oh yeah.
Lakini vile vile kwa kipekee tunaenda kuweka historia. Hatuwezi kudanganywa tena eti timu fulani imekuwa bingwa mwaka fulani, alicheza finali fulani, ukaambiwa uoneshe ushahidi, uoneshe medali, hawana. Lakini hii wanakuonesha bwana, finali hapa Yanga na Usma hapa Yanga, angalia jinsi anavyoangalia mambo ambayo anafanya Usma kudhulumu Yanga, umeelewa? Sijui unaangalia finali bana, hii ni mechi ya Simba, mechi ya Yanga na Simba. Simba anapigwa chuma mbili, unaona zile harakati, zile mbinu, vurugu za uwanjani, umeelewa? Sijui uwanjani mashabiki wanaitikiaje, unaelewa? Sijui brother, yani unapata kuna combine fulani, kuna chemistry fulani hivi ambayo ya msimu uliopita, changamoto, furaha, huzuni, mateso na raha zinachanganywa katika sehemu moja, alafu anapewa mlaji, angalia sasa, alafu baadaye ukishapewa mlaji uende chumbani kwako, nyumbani kwako, uangalie documentary ujifunze. Kumbe angalia jambo fulani, kumbe Yanga anafanya hivi, ili upate maarifa siku nyingine ukakune chombo kikubwa kama Super TV, usimtukane kiongozi wako.
Kabisa. Sawa sawa.
Hapo kuna machozi yanatokaga unajua.
So
Kwenye zile sinema zile.
machozi tu, machozi na damu.
Damu.
Yaani machozi unamuona kabisa kiongozi anakuambia hii mechi tunataka tushinde. Yaani jenga picha kale mechi ya Dodoma na Yanga. Umeelewa sijui? Yanga anataka ashinde awe bingwa.
Atangaze ubingwa.
Alafu Yanga piga goli Dodoma amechomoa, ameongeza lingine, umeelewa sijui?
Hapo twende.
Dakika zinaenda. Unamwangalia kiongozi pana anavyotetemeka, si ndio?
Kichwa kinauma.
Kocha unamwangalia kocha Nabi kabisa anabadilika sura, anakuwa mwekundu. Umeelewa sijui? Wachezaji unamuona kabisa ile ego ile, yani ile shauku ya kutaka mechi ile ya kutaka matokeo, unaona ile sasa. Sasa hivi vitu vyote unapata katika documentary. Sasa upande wa pili utaonyesha nini? Kipochi.
Hapo kama mimi mfano, mimi kuna kitu nilikuwa najiulizaga msimu uliopita, kwa nini Young Africans walikuwa wakienda half time hata kama ni bila bila au wametanguliwa goli?
Wakirudi.
Kwa nini wakirudi wana yani sabu mbili au moja? Kwani kule wanaambiwa nini? Yani hivi vitu ndio tunajiandaa navyo kwenda kuviangalia kwenye documentary Jumatatu ili tujue walikuwa wanaambiwa nini, kulikuwa kunatokea nini. Kumbe kwa wakati mwingine bwana kina engineer kumbe walikuwa wanaingia kule wanaongeza morali.
Ipo siku
Sasa sisi tunatamani kwenda kuona Jumatatu walikuwa wanaambiwa nini.
Kabisa, sawa. Mtazamaji wa Super TV, bado tupo na wewe. Nikikupa vitu viwili uchague, utachagua kipi? Yaani nikikwambia hivi vitu viwili, kataa kimoja, wewe utakataa kipi? Umasikini na njaa, wewe utakataa nini kati ya hivyo vitu viwili?
Utanipa jibu kupitia ukurasa wa YouTube pale kupitia Super TV. Lakini Godi, mwalimu pamoja na Lina, sogea hapa niwaambie kitu. Waswahili wanasema hivi, utaugemaje mnazi pasipokuwa na mkwezi? Unajua ina maana gani? Tukitoka Tanga pale nitakuwa na kitu kwako wewe mtazamaji na mwanafamilia wa Super TV. Hii ni ya kila mwana Yanga, si ndio?
Ya wananchi, Yanga
Kabisa, sogezee
Sogeze Yanga yangu.
yangu,
Nisogezee
Yanga yangu.
Yanga yangu.
Yanga Afrika lazima.
Afu mnajua nini? Hizi ni kama medali, mzitunzege.
Umeona? Yaani mwanangu inateleza.
Kweli inabidi ukienda ubandika kwamba uje muonyeshe hata mjukuu niliendaga kwenye nanili ya documentary.
Documentary hii kimaliza nakaa pale kama ule mwaliko wa Ikulu. Yaani hii na ile ya mwaliko wa Ikulu unatengenezea frame
Tengeneza frame.
Frame pale.
unaweka pale. Ndio club pekee ambayo inajali mashabiki na wanachama wake.
Sawa, mtazamaji wa Super TV, tunakupenda. Baki hapo, siondoke. Dennis Mbongo, mtaalamu wa pasi za mwisho, nimepiga pasi nyingi kweli kweli. Mwalimu ameituliza gambani, kamwekea
Makudubela.
kaiwe.
Mimi ameleka Hafiz nikapunga.
Sawa, tumekuwa na wakati mzuri kweli kweli. Sawa, tumekuwa na wakati mzuri kweli kweli. Kwa kuondoka tumebakiwa na dakika takribani 1, 2, 3. Kwa kumaliza Godi pamoja na mwalimu na Lina, tukianza na Lina kwa sekunde kadhaa.
I just want to advise people that they will talk in Kiswahili, I will talk in English so that they can, this TV can reach to worldwide.
Okay.
Let people continue to watch Super TV. It's a TV where it's conscious the hearts of we supporters of Young Africans.
Okay.
Okay.
Sawa sawa. Godi, twende wewe ya kwako hii.
Bwana, kwanza nishukuru uongozi wa Super TV kwa sababu moja kati ya sehemu ambayo tukifanya interview unajiachia kama mshabiki wa Yanga, na mashabiki wa Young Africans wanaenjoy kuona interview za mashabiki wenzao ni sehemu ya Super TV. Kwa hiyo subscribe kwanza, yani usisahau kusubscribe hiyo channel ya Super TV ili uendelee kupata utamu. Mimi nakwambia siku zote utamu wa mashabiki wa Young Africans kusikiliza zile interview kali.
Oh yeah.
Huko hapa leo tumepiga, yani zinaitwa treble ya mashabiki. Pigwa treble ya mashabiki hapa.
Hii kweli treble.
Na watu wanakula chuma kweli kweli. Wewe utapata wapi channel ya kuwasikiliza madunduka tupu? Hiyo haiwezi kutokea mpaka dunia inaisha. Channel pekee ya kuangalia mashabiki dunia nzima ni channel ya Super TV tu.
Godi ana vitu vingi lakini anakula kweli dakika zangu. Ana vitu vingi lakini anakula dakika zangu. Mwalimu.
Kwanza kwa kipekee lazima niwashukuru Super TV, nishukuru familia yangu.
Kabisa.
Nimeona nimeenjoy.
Familia wana
Boss wa Super TV nyuma anaupiga mwingi sana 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 sana. Dennis, Mungu aendelee kupa kibali, endelea kufanya hii kazi ya Mungu, Mungu akubariki.
Kabisa. Asante sana.
Sasa mashabiki na wapenzi wote, TV kubwa ambao kwa sasa ni Super TV.
Asante sana Bida.
Hakuna.
Kwanza follow kwanza Instagram Super TV.
Oh yeah.
Kwanza mfollow Lina Yanga, Lina OG katika
Lina uji.
Afu amesahau kusema, anasahau kujipeleka mjini.
Instagram yao. Umeelewa sio eh? Mfollow kabisa God Yanga hapa mzee baba, si ndio?
Goli Yanga kibara
Alafu malizia tu follow Mwalimu Yanga pale katika Instagram. Kwa kipekee lazima tunashukuru Super TV kwa kutupa heshima. Yaani mmechukua muda wenu mkasema mashabiki wakubwa wa Young African wapate nafasi azungumzie documentary.
Oh yeah.
Sio kitu cha masiala. Kwa credit kwa kweli Dennis, mtangazaji mkubwa kwa sasa barani Afrika, nyuma ya kamera pale bosi wangu, si ndio?
Thank you. Asante sana.
Kwa kazi kubwa anayofanya. Sasa tunaambia mashabiki wa Yanga ni muda mwafaka sasa tunaanza kuenda katika mashindano makubwa. Tuunge mkono hii timu yetu. Ukimwona Lina sio ya changamoto, Goda ya changamoto, si muhimu wa changamoto, muunge mkono kwa sababu tunaenda sasa kufanya mambo makubwa sasa. Msimu uliopita tulikuwa tunafanya lasha lasha. Msimu huu sasa tunaenda kufungua booster.
mwaka huu.
Yaani makolo, madunduka wataama inchi.
Alafu naenda kuongeza na lugha sasa.
Sawa, hii hapa. Mtazamaji wa Super TV, tulikuwepo hapa tukilindima kweli kweli, lakini kabla tujaondoka, Godi, tupo wapi? Hapa ni wapi hapa?
Hapa bwana, kwa yani ni baba yangu mdogo panaitwa Garden kwa Steve.
All right.
Yani huyu bwana mkubwa ukitaka kutengenezewa garden yako basi huyu ndo anashughulika na hizi mambo. Yani wewe ukipiga mimi namba yangu.